Kuna migogoro ambayo ilikuwepo toka mwaka 1982. Kuna wananchi walikuwa wanakuja kudai fidia za maeneo yao, lakini halmashauri imetatua kwa kupata eneo la kufidia viwanja. Kwa hiyo wananchi 72 tayari wameshapatiwa viwanja, pamoja na huyu mwananchi ambaye nasema toka mwaka 1982 amekuwa akidai halmashauri fidia ya kiwanja chake, lakini kwa mwaka wa fedha wa 2021 2022 mwananchi huyu na wananchi wengine 72 wamepata fidia ya viwanja katika halmashauri ya Kigamboni. Kwa hiyo mtaona ni namna gani ambavyo mimi mkurugenzi na timu yangu ya watumishi tumejipanga kwa dhamana ambayo serikali imetupa kuhakikisha tunatatua changamoto na kero mbalimbali ambazo zinawakumba wananchi, na tuko tayari wakati wote. Ndugu waandishi wa habari, tunayo mafanikio. Idara ya utumishi na utawala, manispaa yetu kupitia idara hii inafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba kero za wananchi zinatatuliwa, na katika mwaka wa fedha 2021 2022 mikutano ya mitaa ilifanyika katika mitaa yote 142 ya manispaa yetu. Jumla ya mikutano hiyo ilikuwa ni 297. Lengo kubwa la mikutano hiyo ni kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua.
Bateri aku.
Wananchi waliwasilisha kero zao ambazo zote zilitatuliwa. Wananchi 19 walifika ofisi ya kero ya manispaa wakiwa na kero mbalimbali, na sisi kama watumishi wa wananchi, kero zao zilipokelewa na kufanyiwa kazi. Asilimia 90 ya kero zilizowasilishwa zilitokana na migogoro ya ardhi kama nilivyosema, hususan mipaka. Hata hivyo, kupitia idara ya ardhi na maendeleo ya makazi, kero hizo zilitatuliwa. Aidha, mlango wa mkurugenzi pamoja na wakuu wote wa idara na vitengo vya manispaa imeendelea kuwa wazi katika siku zote za kazi. Wananchi wanaofika kumwona mkurugenzi ama wakuu wa idara na vitengo kwa ajili ya masuala mbalimbali wanaweza kuwaona bila kipingamizi chochote. Na nitoe rai kwa wananchi wa manispaa ya Temeke, milango ya ofisi za mkurugenzi, wakuu wa idara wote iko wazi siku zote za wiki. Sisi tupo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi na serikali, hatupo kwa ajili ya kujifungia maofisini.